Okay, mi naitagwa Kinyua na mi nauza mayai Tao. So, na niko na bibi, though tujapata mtoto bado, unaona? So mi leo nikatoka asubuhi kama kawaida. Mi nikaacha bibi yangu kwa nyumba, nikamwachia 300 ni ya supper na lunch, unaona? Na mi hakuna pahali aliniambia ati kuna mgeni anamtembelea, unaona? So mi nikaenda zangu Tao job. Juu normally naanza kuuza mayai kitu saa 4 hapo hivyo mchana. Na kawaida yangu narudi kitu saa 2 na kuwa nimerudi saa 2 jioni. So mi nikaenda job Tao. Nikiwa job Tao kitu saa 10 nikapigiwa simu na jirani, best yetu jirani. Akaniambia, "Ni aje bro? Kwani kwako kuna ushirika leo maana hata huwezi niambia?" Nikamuuliza ushirika? Si nimeona pastor ameingia huku. Ai, nikamuuliza pastor? Mi hakuna pahali hata najua ati kuna pastor anakuja kwangu ama ushirika, juu hata wife hakuniambia. Akaniambia basi mi nimeona pastor ameingia na mlango imefungwa. Mi nikakuwa confused. Mpaka morale ya job ikaisha, mpaka courage ya job ikaisha. Yani nikasikia tu niko depressed, niko down yani. Mpaka kuna customer nakumbuka nilienda kumgongea mayai hivyo ikaanguka kwanza, unaona? Nimeenda kugongea customer kama wanne hivyo mayai ikiangukaga juu ya kutetemeka mikono, unaona? Juu nilishindwa ni aje yani. Kwanza kuna customer nilirudishia change mingi juu nilikuwa out of my mind yani, unaona? Nikashindwa ni aje. Man, imebidi hata niache mayai zangu Tao man. Nimeziacha Tao, nimeachia jamaa fulani na mi hadi nashuku naona majamaa watakula mayai yangu yote. But nimesema lazima nifike mtaani ni confirm. So kufika huku kwa nyumba, imekuwa ni kama surprise, nikagonga gonga mlango. Hawafungui. Wakakaa kaa dakika 5 hivyo hawafungui. Najaribu kuita bibi yangu namwambia ni mimi anifungulie. Ana delay, unaona? Finally amefungua. Mi nimekuta pasi kwangu, pasta hivi, nimemuona na macho yangu hivi. Pasta, nimemuona na macho yangu hivi. Hiyo ni ushirika gani? Nimekuta pasta akiwa na kinyasa. Hiyo ni ushirika gani hiyo? Juu bibi yangu hakuwa anajua ni mimi. Ajai, hakuwa na expect naweza ingia masaa kama hiyo. Juu nimefika kwangu around kitu 5. 5 hivyo, 5, 5, 5:10 hapo hivyo. Yeye anakuwa amezoea anaingia saa 2 za usiku, but nimefika 5. Hakuwa na expect ni mimi. So yeye amefungua, alikuwa amedress yeye, unaona? So time amenifungulia mlango hivyo, mimi amefungua kaa nimeingia hivyo ndani. Mi nimekuta pasi.
My life be like.
Hiyo ni maombi gani naombewa kwa kitanda? Pastor alikuwa kwa kitanda na kinyasa.
It is what it is. It is what it is.
Alafu ananiambia ni ushirika. Ushirika gani? Ushirika gani pastor anakuja peke yake? Si at least angekuja na wazee wawili wa kanisa. Ushirika gani hiyo? Mpaka hakuwa na Bible. Huu ni ushirika gani hiyo? For real. Mi hata kwangu kujai kuja ushirika. In short, najaribu kusema nimegongewa. Nimegongewa.
Hii imeenda.
Mi nimegongewa. Mi nayo kugongewa, nimegongewa proper. Kugongewa ni constant. Woi. Wa. Nimeishi kugongea wasee mayai Tao, lakini finally na mi nimegongewa. Ai, nimegongewa na si mayai. Ai, manze, manze, sikuwa nadhani itanipata manze. Nilikuwa nasikia story na watu kuna kugongewa man. Finally ni mimi nimegongewa, hata siamini. Ukiniangalia sina nguo. Nilikuwa nimetoa t-shirt tupigane na huyo pastor, lakini amenizidi nguvu, amenivamia na bibi yangu.
Leo ni kumoto manze.
Jesus! Jesus.
God have mercy upon us.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Pesa mimi.
Think twice, bwana.
God have mercy upon us.
Pesa mimi.
Wait a minute. Who are you?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Okay.
Oh my God. My life be like.
Please subscribe to our YouTube channel, Kinara wa Mistari. Thank you.